Kwanza, somo la kitabu cha Matendo ya Mitume. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparithi na Wamedi na Waelami, nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Ee nafsi yangu umuhimidi Bwana. Wewe Bwana Mungu wangu umejifanya mkuu sana. Ee Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako, dunia imejaa mali zako kuu.
Kiitikio. Utukufu wa Bwana na udumu milele. Bwana ayafurahie matendo yake. Kutafakari kwangu na kuwe kutamu kwake. Mimi nitamfurahia Bwana. Kiitikio na beti ya mwisho. Somo la pili. Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho. Hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yule yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yule yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja. Vivyo hivyo na Kristo, kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinywesha Roho mmoja. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Andikwa na Yohane. Ikawa siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo, akawaonesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakao ondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakao wafungia dhambi wamefungiwa. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Kama mwanzoni tulivyowakaribisha wanakwaya wa Mtakatifu Agata, kigango cha Mtakatifu Rita, karibuni tena, tuwapigie makofi. Karibuni mjisikie nyumbani. Basi na tunawapongeza pia wenyeji kwa ukarimu. Wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Basi ndugu zangu, Dominika ya leo inapambwa na wazo kubwa la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kati ya nafsi tatu za Mungu wetu. Mungu wa Wakristo anajidhihirisha katika Utatu Mtakatifu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mungu wetu sisi Wakristo anajidhihirisha tofauti na Mungu wa Waislamu. Mungu wetu anazaa, Mungu wa Waislamu hazai. Ndio maana wao wana sura moja inaitwa Suratul Ikhlas, wanasema kul huwa Allahu wa ahidi Allahu samadi lam yalidi wa lam yuladi wa lam yakun kufuwan ahad wa ahid. Wao sura hiyo ambayo inaukana Utatu Mtakatifu inadhihirisha kwamba wao Mungu wao sio sawa na Mungu wetu, na Mungu wetu anajitosheleza, anajipigania yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, Roho Mtakatifu ndiyo chanzo cha hekima na karama mbalimbali tulizonazo, vipaji vyetu. Fikirini namna zetu za kuimba vizuri, fikirini namna zetu za kufundisha, vipaji mbalimbali vya mpira na miziki. Kwa mfano, tungevifunga tu tusivitoe, tungekuwa tumezika tunu kubwa sana na vitu vya muhimu sana. Kumbe vipaji vyetu ni kwa ajili ya sisi sote.
Kama tulivyosikia somo la kwanza kwamba siku ya Pentekoste ilipofikia baada ya siku 50, penta 50 baada ya kuwa Kristo amefufuka, Wakristo wanavuviwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu huyo ana sifa zile zile za Mungu, na tusifikiri kwamba Roho Mtakatifu ni kafurushi fulani, kafurushi au kabegi fulani, au Roho Mtakatifu ni wa msimu fulani fulani au wa chama fulani cha kitume ndio wenye hati miliki za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu ni Mungu, maana yake tunaye siku zote, tunaye siku zote. Na ndio maana wanasema ama kanisa linafundisha kwamba dhambi zote zitasamehewa isipokuwa dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Kumkufuru Roho Mtakatifu ni sawa na kusema kukana uwepo wa Mungu au kukataa uwepo wa Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu. Na leo nitawaonyesheni namna Roho Mtakatifu alivyo Mungu na ushahidi wa Biblia. Roho Mtakatifu, Ruah, Ruhu. Kwa Kiebrania anaitwa Roho, Roho. Kwa Kiarabu anaitwa Ruhu, wa Ruhu Kudus. Ruhu Kudus ndio Roho Mtakatifu. Kwa Kichaga ni Rua, Rua, Rua. Neno Rua linakuwa na sifa za kimungu, akina Rua, Rua, Rua wa Mungu, Rua, Rua. Kwa hiyo ni Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu, hata jina lake Rua ni Mungu, Roho. Lakini Ayubu anatuambia, e Bwana, roho yako ndiyo iliyoniumba, na kama roho inaumba, kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza kuumba, na anayeumba ni Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu lazima awe Mungu. Ndio maana imani yetu ya Kanisa Katoliki ni imani na akili. Tunasema filosofia ancilla teolojia. Akili isaidie imani kuamini. Ndio maana Kanisa Katoliki tutakwambia kale majani kama mbuzi, alafu basi migogoro ya familia yako itaisha. Tutakwambia kaongeeni, mjadiliane, muweke maridhiano, msameheane. Kwa hiyo maana yake imani ya Kanisa Katoliki ni imani yenye akili. Ni imani yenye akili. Ndio maana tutawadanganya kwamba mje mnywe maji ambayo tumeoga sisi watumishi wenu, mapadri wenu. Lakini madhehebu ya Wasakatonge hufanya hivyo, na Wakatoliki katika msafara wa mamba, na wao wanakuwa kenge wanafuata. Wengine wanakimbia mafuta ya mpako wa wagonjwa, wanaenda kuyakanyaga, na kwa sababu wanakanyagana na wakisha kufa wanakufa kizembe. Kwa hiyo hata hatuwalilii yeyote anayekufa kizembe hupaswi kumlilia. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaishi kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Zaburi ya 104 aya ya 29, kwamba Mwenyezi Mungu ametenda mambo kwa hekima na ni Roho Mtakatifu hekima. Kwa kama Roho Mtakatifu ametenda kwa hekima, ndiye Mungu mwenyewe. Na tunaambiwa tusijivune, tusichokozane wala kuoneana wivu. Waraka wa Mtume Paulo kwa Galatia anasema hayo, sura ya 5 aya ya 25. Lakini ndugu zangu, Roho Mtakatifu hukaa ndani yetu kwa sakramenti ya ubatizo, na miili yetu inakuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Ndio maana hatupaswi kumkosoa Mungu, Hatupaswi kumkosoa Mungu. Ni kama vile tutakuwa tumemwambia Mungu, ulinikosea kuniumba, ungenipa matende kidogo au ungenipa kichwa cha pembe tatu kidogo. Tusimkosoe Mungu katika maisha yetu. Lakini pia katika kipaimara tunampokea Roho Mtakatifu na tunaimarishwa. Ndio maana tunasaidiwa na Roho Mtakatifu kama Bwana. Uwe imara, sio imara katika maana kwamba uwe msumavu kama bouncer, uwe imara wa imani, uwe bouncer wa kiroho, spiritual energy, upate nguvu za Upate uwe na uwezo wa kusema hiki ni kibaya, uwe na uwezo wa kuhimili ushawishi mbaya, ndio kuwa kupata nguvu, uwe imara, lakini uitetee imani. Mtakatifu Yohane Chrysostom anatuambia Ukristo ni safari ambayo inakuhitaji utembee na silaha mara zote, na silaha zenyewe ndio hizo. Paulo yeye anasema tembeeni katika mwanga, mwanga, matendo yenu yawe yanadai mwanga, isiwe ya giza, yawe ya mwanga. Roho Mtakatifu anatusaidia katika udhaifu wetu, na Roho Mtakatifu ni mwalimu wetu anayetufundisha kusali. Usione natumia hii, niliwahi kuandika kitabu mwaka 2012, kitabu juu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nina hati miliki za kukitumia kwa uhuru 200% kwa 200. Nilikiandika kitabu changu juu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatusaidia katika udhaifu wetu, na Roho Mtakatifu ni mwalimu wetu anayetufundisha. Mwalimu anatufundisha kusali, na vipaji vyetu, vipawa vyetu tunavyovitumia tuvitumie kwa sifa na utukufu wa Mungu, katika kusali, katika kucheza, katika kutumia vipawa. Tunajazilizana, yaani huyu anacho hiki, wewe unacho hiki, huyu hana. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ni bora kuliko mwingine. Huyu ana cha kwake, huyu ana cha kwake, wewe hauna hiki, unacho hiki, ndio hivyo. Na Mungu yuko fair namna hiyo. Mungu ni wa haki. Ndio maana hata vidole hivi vyote havikulingana, na kila kidole kina umuhimu wake. Na tungekuwa na mavidole yote marefu ya hivi, wala tusingekuwa na mikono mizuri. Fikiria kama ungekuwa na mavidole yote ni marefu yanalingana hivi, ungekuwa kama uma au kile cha kujengea sio mnakitaji, mkono bao, limkono kama limkono bao. Ndugu zangu, Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwanza kabisa tunaambiwa mbingu ziliumbwa kwa njia ya Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu alitandama juu ya mawingu na bahari. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaumba. Lakini tunaambiwa sifa ya Roho Mtakatifu, anajua vilivyomo moyoni, vilivyofichika. Roho wa Bwana ameujaza ulimwengu na hujua kila sauti, kila maana, kila usemi, kila mawazo. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu anaweza akabaini kila yule anachokiwaza sasa hivi, huyo lazima awe Mungu, na hivi Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa Roho Mtakatifu wakati fulani hatumsemei semei sana. Ndio maana niliamua kuandika vitabu viwili, volume 1 na volume 2, ili Roho Mtakatifu tumseme vizuri. Na Roho Mtakatifu anajidhihirisha kwa namna mbalimbali. Leo hii tumeweka mavazi mekundu, tumevaa mekundu, hatuoneshi ishara ya ajali au danger. Leo hii tumevaa mavazi mekundu kiliturujia, tukionesha kwamba Roho Mtakatifu anakuja kutusafisha, kutupurify. Ni moto, ndimi za moto zinakuja kusafisha. Zinakuja kusafisha nini? Ukurutu. Ukurutu wa kiroho, roho mbaya, kijicho, kiburi, mtimanyongo, roho ya korosho, visasi, ubahili. Unajikuta hata nyumbani hamli vizuri, eti kisa utafilisika wewe. Hela ipo kwa ajili ya kukusevu wewe, wewe haupo kwa ajili ya kuisevu hela. Hela ipo kwa ajili ikutatulie matatizo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu pia ni mwalimu wetu, ni mwalimu. Na vipaji vyetu tumeambiwa tutumie kwa faida, tusiving'ang'anie, tusivifiche. Nafikiri Katika utume wa kwaya juzi tulikuwa na kongamano la UPAKATA parokia ya Kasangezi. Sasa ile usiku wakiwa wanaimba, tuko pale, kwaya moja kinanda chake kiligoma, akabaki anang'ang'ania na kakinanda hako hako, haiwezekani, anang'ang'ania, kibahatisha kanalia, asipobahatisha kana hivyo hivyo. Hakuna aliyemwambia bwana hama, hata uhamie kwingine utumie hiki. Vinanda vimetulia tu vyote, wanamshangaa na kuchekelea taratibu. Na mimi nikasema hawa wanamwimbia Yesu au shetani? Kwa sababu malengo yote ya vipaji hivi ni kutukusanya na kutenda mema. Na baada ya semina, nilikuwa nao semina siku mbili, nikawa nimelizungumzia hili. Sasa siku ya tukio lenyewe la kilele, wanamaliza kwaya moja kinanda chake kikagoma. Nikaona wanamfuata, bwana njoo utumie cha kwetu. Nikasema kumbe message sent, ujumbe ulieleweka. Kwa hiyo tunaweza tukawa na vipaji labda penye kwaya mbili au tatu, wakati mwingine wengine wanafichiana cable. Hivyo ni vitu vya kawaida, extension zinafichwa. Mwingine anaenda anavuruga ngoma, akiona kama huyu ni underground atakayepiga kesho, anamvurugia ngoma, anapiga hora, lege tupu hora, mchanganyiko. Sasa hapa hakuna Roho Mtakatifu, hapa kuna Roho Mtakavitu, Roho Mtakafujo na Roho Mtakavyote. Hapa hakuna Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu anatuimarisha, anatukusanya sote tuweze kukamilishana. Kila mmoja ana namna zake. Ndio maana hata tunapokuwa tuko tunasalisha, padre ana vipengee vyake na waamini huko mna vipengee vyenu. Padre hawezi kuwa huyo huyo anayesoma somo la kwanza, anasoma somo la pili, anasoma kila kitu, mara ndiye anaenda kupiga ngoma, ndiye anakuja kupiga kinanda, mara ndiye anayekonda. Huyo sijawahi kumuona na atakuwa ni mwenda wazimu kama yuko. Kwa hiyo tunawezeshana kwa namna hiyo. Huyu atafanya kile, huyu atafanya hiki. Ni kama vile uwe baba wa familia, na wapo wa namna hiyo katika familia. Unatembea na funguo zote mpaka za store. Sasa watakula nini hawa? Wangekuwa watoto wapata waende kuongezeza njia. Unatembea na funguo za store. Sukari wewe ndio una funguo, chumvi wewe ndio una funguo. Zinaning'inia tu hapo. Labda maisha yao yako hapa, yako. Huwezi kufanya vyote. Kwa hiyo ndugu zangu, Roho Mtakatifu ni nafsi ambayo inakuja kutuimarisha. Waislamu wanasema Roho Mtakatifu ni Muhammad, wala sio Muhammad. Roho Mtakatifu sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Kwa hiyo pia Roho Mtakatifu, nimeambieni kwamba Roho Mtakatifu anajidhihirisha kwa nafsi ya moto, lakini anaweza kujidhihirisha katika muundo wa njiwa. Mnakumbuka Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa anabatizwa, sauti kuu ilitoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa, mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Na hapo njiwa au Roho Mtakatifu akashuka katika maumbo ya hua au njiwa. Yule njiwa alijidhihirisha, alikuwa ni Roho Mtakatifu aliyejionyesha katika umbo la njiwa. Yule njiwa alikuwa ni Roho Mtakatifu. Lakini tunaambiwa kwamba Roho Mtakatifu atatutetea hata katika masumbuko yetu, au anatutetea. Ndiye anayefanya watu wavumiliane. Roho Mtakatifu ndiye anayefanya watu wapokeane. Roho Mtakatifu ndiye anayefanya watu waweze kufanikiwa hata mapaji ya elimu. Tumeambiwa paji la elimu, kusoma, bidii, kujifunza, na maisha ya kila siku ni ya kujifunza. Wewe una cha kwako kizuri unachoweza kujifunza kwako, na wewe unakiona changu kizuri unajifunza. Ndio maisha yetu hayo. Ndugu zangu, siku 50 zinaonesha ukamilifu wa jambo, na tumesikia katika somo hapa la kwanza Watu walinena kwa lugha mbalimbali. Na tunaposema kunena kwa lugha, sio usanii mnaouona wa zama hizi za utandawazi, utandawizi na utandawazimu. Sio zama hizi. Zama hizi kuna usanii mwingi. Kunena kwa lugha maana yake Roho Mtakatifu amekuijia. Sio kwamba eti nimsubiri sasa Roho Mtakatifu uje saa ngapi nianze kunena. Hapana, inakuja automatic tu, automatic. Haiji kwamba unajiandaaje. Na Mzee Gamalieli aliwaambia wale Wayahudi waliokuwa wanawatesa mitume mwanzoni mwa kanisa kwamba kama yanatoka kwa Mungu yatadumu, na kama yanatoka kwa mwanadamu yanaisha. Kikombe cha babu kiliishia wapi? Hakuna pressure siku hizi, hakuna ukimwi, hakuna magonjwa mengine mengine. Kwa hiyo kama yanatoka kwa Mungu yanadumu, lakini kama yanatoka kwa mwanadamu automatic death, kifo cha mende. Mambo ya Mungu yanadumu, mambo ya kibinadamu yana mwisho wake. Mzee Gamalieli akawaambia, ninyi Wayahudi msiwatese hawa, kama yanatoka kwa Mungu yatadumu. Na kweli yanatoka kwa Mungu. Na wengi wanamfahamu Petro kwa uduchu tu, wanamsema huyu Petro alimsaliti, alimkana Yesu mara tatu, lakini hawamtafuti Petro baada ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mtume Petro baada ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunasikia kazi zake anazozifanya. Inafikia hatua mpaka wagonjwa wanakanyaga vivuli vya Mtume Petro wanapona, wanabaki na Petro wa kabla ya mateso na kifo. Tunamsikia Petro mtume, milango ilikuwa imefungwa na kina Paulo wote, lakini milango ya gereza ikafunguka. Mungu wanapata nguvu ya ufufuko. Na sisi siku zote tupate nguvu ya ufufuko, tusitawanywe tawanywe, kwa sababu zama hizi kuna usakatonge, kuna madhehebu mengi, kuna wachungaji feki wanazaliwa kila siku, wanaangalia staili ya kupiga pesa, na wanasema katika msafara wa mamba na wanasema vya mjinga huliwa na wajinga ndio wali na kuna kawimbo kabisa mnakajua kale. Kwa hiyo lazima muwe makini, muitetee imani yenu ibaki katika maisha yenu ya kila siku. Ndugu zangu, Roho Mtakatifu pia anajidhihirisha kama ngurumo au radi. Bwana wetu Yesu Kristo alipofufuka, makaburi yalifunguka, na hivi kukawa na radi, tetemeko. Roho Mtakatifu ana sifa zile zile za kimungu. Lakini tunaambiwa pia mama yetu Bikira Maria, tunasoma maandiko kwamba alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa kama huyo Roho Mtakatifu aliweza kumwezesha mama Bikira Maria apate mimba, tena amzae mtoto Yesu ambaye ni Mungu Mwana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu huyo lazima awe Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Na katika kanuni ya imani tunasadiki katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Tena tunasema anayetoka kwa Mungu Baba na Mwana, mwenye umungu sawa na Baba na Mwana, anayeabudiwa sawa na Baba na Mwana, huyo ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapozungumzia nafsi tatu za utatu mtakatifu wa Mungu, hatusemi Mungu Baba na kilo 50, Mungu Mwana kilo 25, Roho Mtakatifu kilo 17. Haipo hiyo. Umungu wa Baba na umungu wa Mwana na umungu wa Roho Mtakatifu ni sawa, ila kujidhihirisha ni tofauti. Mtakatifu Patrisi anasema hivi, Mungu Baba ametuumba, Mungu Mwana ametukomboa, Mungu Roho Mtakatifu anatuimarisha. Ukiimba vizuri ujue Roho Mtakatifu ndio amekupa tu masurufu marupurupu hayo. Akiamua na kufyatua koo, operation ya shingo, sauti haitoki.
Kwa hiyo vipaji vyote viende kwa Mungu. Sifa na utukufu ni vyako Mungu Baba. Sifa na utukufu ni vyako. Ukiona umeamka salama, mshukuru Mungu. Kuna wengine hata kutoka kitandani tu ni matatizo. Kuna wengine kutembea tu ni matatizo. Kuna wengine hata kula tu ni tatizo, mpaka wawekewe pipe, si mirija nini. Kwa hiyo unapoamka mara zote msifu Mungu na kumshukuru Mungu kwa yote anayokujalia. Katika somo la pili, ndugu zangu, tumeambiwa kwamba hatuwezi kusema Yesu ni Bwana isipokuwa kama hatumo katika Roho Mtakatifu. Ndio hayo hayo. Utasemaje unampenda Yesu alafu nafsi ya Roho Mtakatifu ambayo nayo ni nafsi iliyo sawa na Yesu na Mungu Baba? Basi pana tofauti ya karama, bali Roho ni yule yule. Tena pana tofauti ya huduma, na Bwana ni yeye yule yule. Kisha pana tofauti ya kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule yule azitendaye kazi zote katika wote. Manake hapa tuheshimiane katika vitengo vya majukumu. Ukiwa wewe ni mkurugenzi wa wizara fulani, huwezi kusema wewe ndio msemaji wa wizara hiyo. Usiongee chochote kabla ya waziri wako hajakuruhusu. Ukiwa wewe ni paroko msaidizi parokia fulani, usiongee ukasema mimi ndio msemaji. Labda kama amekutuma paroko, paroko ndiye msemaji wa mwisho wa parokia. Kama ni jimboni, baba askofu ndiye msemaji wa mwisho, labda kama amekutuma uzungumze. Hivyo hivyo kwaya yenu, kama wewe sio mwenyekiti wa kwaya au labda nini wanawaita walezi, hata walezi lazima muongee na mwenyekiti wa kwaya, tena kwa responsible anaulizwa, bwana, unalizungumziaje swala hili juu ya kwaya yako? Mwenyekiti. Kama si mwenyekiti, basi katibu au basi aliyetayarishwa. Manake tutumie vipaji vyetu bila kukanyagana, ndiyo maana yake. Maana kama vile mwili ni mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, navyo hivyo hivyo Kristo. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa. Tulibatizwa kwa ubatizo mmoja, Kristo mmoja, Roho mmoja, na tuenende katika Roho. Roho Mtakatifu anaitwa wakati kwa majina mbalimbali, anaitwa Parakleto, maana yake mfariji. Roho Mtakatifu anaitwa mfariji, wakati mwingine anaitwa mwalimu, wakati mwingine anaitwa msaada. Yesu Kristo anamuita, nitakapo mtuma msaada wenu, au nitakapo mtuma mfariji wenu, ndiye huyo Roho Mtakatifu. Tusikate tamaa, na kwa kumpokea Roho Mtakatifu tuko tayari kufa kwa imani yetu. Tuko tayari kufa kwa imani yetu. Mashahidi wa Uganda walichomwa kama kuni kwa sababu ya imani yao. Na Ukristo ni jasho. Ukristo ni jasho, sio kamserereko. Ukristo ni jasho. Ukristo ni jasho. Hata wanakwaya wetu wenyewe walivyokuja huku kulala Songa Mbele ni msalaba. Hata kama ni msalaba wa mabua, ila ni msalaba, haulingani na msalaba wa chuma, ni msalaba. Wamejitoa, wamejisadaka, si ndio jamani? Kila kitu karibu ni hivi, si ndio? Kwa hiyo wamejisadaka, wamejitoa sadaka, na ndio Kristo unafundishwa hivyo, kuumia kwa ajili ya wengine, hiyo ni sadaka. Mwenyezi Mungu atubariki sote, tubaki na huyo Roho Mtakatifu, atuimarishe na tusing'ang'anie vipawa viwili tu vya kunena kwa lugha na vya uponyaji. Roho Mtakatifu si maskini kiasi hicho kwamba ana vipawa viwili, vipo vipawa vingi. Ndio maana Paulo anasema unaweza ukawa na upendo hata wa kujilipua we mwenyewe, au tuseme hata unaweza kuwa na imani hata ya kujilipua we mwenyewe, lakini kama hauna upendo ni sawa na debe. Unaweza ukawa na imani hata ya kuhamisha milima, lakini kama hauna upendo si kitu.
Ni bure. Mungu Roho Mtakatifu atuimarishe ili tubaki kuwa Wakristo bora, Wakristo imara, Wakristo tunaojitoa kwa michango ya kanisa, Wakristo tunaotangaza amani katika familia zetu, Wakristo tunaojitoa kwa maendeleo ya familia zetu na kanisa letu ili lisonge mbele. Imani ibaki salama na huyo Roho Mtakatifu wabaki kama zawadi katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tusimame tukiri imani yetu.